Naitwa Josta Mwampamba, nimeambatana na mkuu wa idara ya masoko na mauzo, mkurugenzi Asalan, lakini kuna property manager anaitwa Linda. Sisi kwa pamoja leo hii tunatimiza miaka 5, lakini tukaona kwamba tunastahili kurudisha kwa jamii. Palm Village ilianza tarehe 1 mwezi wa 12 2019 tukiwa na maduka manne tu ambayo yalianza, lakini leo hii ukiangalia Palm Village imejaa, maduka yamejaa. Tuna kila sababu ya kumrudishia Mungu, lakini tumeangalia ni wapi tunajua kuna watu wenye mahitaji. Tuna watoto yatima, kuna wajane, kuna walemavu. Leo hii tukasema kwa sababu mradi wetu uko Mikocheni Kinondoni, na kuna kituo ambacho kipo Mikocheni, tukasema leo hii tuwatembelee hao watoto, turudishe kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwaona hawa watoto, kwa sababu hawa watoto wanatamani wangekuwa na wazazi wao, lakini wazazi wao wametangulia mbele za haki. Sisi tunasimama kama wazazi wao, na watu wengine ambao Mungu amewajalia nao wasimame kama wazazi wao. Tunapowatembelea hawa watoto, Mwenyezi Mungu anatubariki, lakini anaturudishia zaidi, kwa sababu hata sisi hatujui kesho yetu. Kama na sisi tungekuwa tumetangulia mbele za haki, inawezekana hawa watoto wasingepata nafasi hii ya kutembelewa, lakini kwa kuwa Mungu ameendelea kutubariki na tumeona uhitaji wa watoto, tumekuja leo kurejesha, kusema Mungu asante. Na hawa watoto leo hii tunataka na sisi tuwarudishie kwa kile ambacho tunawaletea, lakini tutawatoa out leo hii. Leo hii tutawapeleka waende kwenye swimming pool wakaogelee, kwa sababu wazazi wao kama wangekuwepo wangekuwa wanawatoa out. Wazazi wao wangekuwepo wangewapeleka kwenye swimming pool na sehemu mbalimbali. Sisi tutawapeleka hapo watembee, waenjoy, lakini waone kwamba pamoja na wazazi wao kwamba wametangulia mbele za haki, wana wazazi wengine.
Naitwa Zaidia Nuru. Mimi ni mlezi mkuu, sio peke yangu, mlezi mkuu, mwanzilishi wa kituo hiki. Kituo kinaitwa Zaidia Orphanage Center. Nyuma kilikuwa kinaitwa Ijango Zaidia Orphanage Center, lakini kwa sasa kinaitwa Zaidia Orphanage Center kwa sababu ambazo haziwezi kuzuilika kuitwa Zaidia Orphanage Center. Lakini baada ya hapo namshukuru Mungu kwa kila kitu, kwa sababu yeye ndio mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Na nichukue fursa hii kukushukuruni kwa kuja. Mwanzo sisi tulikuwa Sinza madukani, hapa ndo tuna mwezi tumehamia hapa Mikocheni A, lakini kwa bahati nzuri sana tumehamia kwa baraka. Naona mmetupiga surprise. Kwa mara ya kwanza mmekuja kututembelea na kuwaona watoto. Kwa mujibu wa mzungumzaji wa mara ya kwanza alotangulia, anasema anarudisha neema kwa Mungu kwa baraka anazo wabariki. Kwa hiyo neema kuirudisha kwa Mungu, hiyo ni wajibu ya kila mwanadamu kwa lolote analobarikiwa na Mola. Neema ziendelee, lakini pia pamoja na ninyi kuja na wengine waje, lakini tunaye baba wa watoto anaitwa Saidi Hamadi Lugumi, anawajali sana watoto kwa kila kitu. Siwezi kuzungumza yote nikayamaliza, pamoja na kwamba kuwajali kwake haiwezi ikazuia baraka nyingine kufumukia pembeni, kwa sababu kila mtu anatafuta baraka kwa hawa watoto, na ndio maana hata ninyi mmekuja kwa inashangaa. Mungu ni mwema, mmejuaje njia? Na ndo tumehamia tuna mwezi, lakini mbarikiwe sana kwa kila mlichokitoa, na nimesikia maduka yanazidi. Sisi tunawaombeeni maduka yazidi zaidi, dunia nzima yatawale. Kwa hiyo nikianza kuzungumza nitazungumza mengi, kizungumza machache yanaeleweka. Nadhani nimeeleweka. Nimefurahi kwa ujio wenu, kwa kutupiga surprise.
Mbele yenu watoto naona wana furaha wanapoangalia juisi nini kila kitu hapo. Mbarikiwe sana, karibuni tena.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.